Pigia simu bosi wangu ni aliyekuwa mke wa msanii Yusuf Kombo aka Susumila. Walioana kwa takriban mwaka mmoja alafu wakaachana, na kuna wakati ambapo kuna siri nyingi tu zilitoka baada ya kuachana na Kibibi. Alituambia kwamba kuna kiti kimoja pale nyumbani ambayo ilikuwa kikaliwi na mtu, ilikuwa ni kiti cha Yusuf Kombo peke yake, ambapo hata kama hayupo hakikaliwi.
Ala,
Kilikuwa kiti cheupe kwa kiko mahali kwenye kona hivi, hakuna anayekaa.
ala, ndio.
Wakaja wakaachana, manake sometimes when it doesn't work, mwanangu, si lazima.
You walk your separate ways.
Yeah, ni muhimu sana kila mtu atembee, lakini walikojaliwa mtoto mmoja and sasa hivi alikuwa na Sumila na mchokoraga chokoraga sana huu.
Naam, mmoja mitandaoni bwana.
Tunapigia simu anaitwa Kibibi Salim,
Yani Kibibi nakumbuka kama jana, yani mbali na uweledi wake katika kuact vipindi, nakumbuka harusi yao kama jana, manake alikuwa amevaa rinda lake lile la green, kijani kibichi, mashallah, black beauty.
akta maarufu sana. Naam. Alafu macho yake alikuwa anang'aa kama paka, yaani ni mrembo.
Ah, mashallah.
Ni mrembo, yaani kwa kuchagua tu, Yusuf Kombo namkubalia, anajua kuchagua.
Eh? Unasema ala Kibibi.
Nilimfunza mimi by the way.
Oh, Susu eh? Ama Kibibi?
Susu.
Okay. Najua ni vizuri tujue ni nani uliyemfunza bwana. Inaweza kuwa macho kung'aa ni wewe ulimfunza Kibibi bwana.
Hello?
Kibibi Salim, habari ya jioni.
Naam. Salama.
Mi naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu, tukupigia simu kutoka Radio 47.
Okay.
Unaendeleaje?
Nashukuru, sijambo.
Samahani sana tumekutoa kwa kupika futari.
Mi niko.
Wewe huko Kibibi, salamu alaikum bwana.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali dadangu?
Nashukuru niko fiti.
We ni mtu wa maana sana yani.
Asante.
Yaani kuna kitu umesema kwenye comment fulani nikasema ah, Kibibi wetu na upole wote huu imebidi aseme manake amemfika kooni.
Si yeye, huyu ni social media manager wake.
Umeandika hivi Kibibi, umeandika saizi yako, I got a better man, bonge la bwana, yani yeye ndo ananing'ang'ania.
Ehe, ehe.
Ah, we uogopi?
Mama. Mama.
Ning'ang'anie wanaume bana mimi, acha waning'ang'anie wao.
Asante mama.
Yaani kitu kimoja, I have to give it up to you Kibibi.
Naam.
We ni mrembo.
Asante.
E bwana, kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
Mhm.
Tunapigia Mkenya, anatueleza ishu moja maishani mwake ambayo hajawahi kuisahau. Yako itakuwa ni gani Kibibi? One thing in your life.
One thing or one person.
Anything. Wewe mwenyewe utaamua tu.
Anything, whether a person, whether a thing, yani chochote mama.
One thing I'll never forget is my mama's advice.
Ehe.
My mama's love. I lost her one month ago and she was my advisor.
Ehe.
Yeye
Naam.
Naam.
ndo alikuwa rafiki yangu mkubwa sana kuhusu masuala haya. Yeye ndo alikuwa mlezi wa watoto wangu actually.
Okay.
Yeah.
Alikuambia nini katika kumbukumbu zako, labda wewe na yeye alikupatia advice gani top of mind, na ni kitu gani ambacho kinakufanya kwamba useme yani huwezi sahau?
Siwezi sahau kwa sababu ni vitu ambavyo napitia katika maisha and I usually used to tell her about my struggles and my regrets, but kitu ye huniambia, alikuwa akiniambia ni kwamba kila kitu inatokea kwa kadari ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Yaani sagodi akishapanga.
Kila kitu kina sababu yake kutokana na Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo amepanga.
Naam.
Kwa hivyo everything nimwachie yeye.
Okay.
Usiwe na wasiwasi.
That is something I'll never forget.
Yupo hai.
Amekufa one month ago.
One month ago.
One month ago. Poleni sana.
Pole sana.
Shapoa, shapoa.
Hivi tunavyoongea una mtu maishani, sio?
Yeah, niko na mume.
Bonge la bwana.
Bonge la bwana.
Ah, mtoto ataka chapati hapo Kibibi jamani.
Ngoja nimalize kupika bana.
Leo futari chapati na nini?
Chapati maharage ya nazi.
Wewe.
Na ukianza kuandalia huwa unaandalia mume kwanza ama alafu watoto, ama watoto wanakuja kwanza alafu mume?
Ah, tunakula pamoja kama familia.
Aha.
Yaani Kibibi, nikija Mombasani next weekend nitakutafuta, kuna jambo fulani ningependa kuuliza, lakini hilo ni off the cuff.
Inshallah.
Kibibi, labda nikupatie warning tu dadangu.
Naam.
Yaani ikitokea mmekutana na Bili Mia mkapatana akakuuliza hilo swali, ujue kwamba kuna wenzako ambao wana madeni hawajalipwa na Bili kutoka miaka 10 iliyopita.
Naam.
Kwa hiyo kama kuna pesa za bonge la bwana mama, usizitoe.
Noted. Weekend.
Watu majoka ya mdimu hawa wafanyi wao, wengine watakufanya oh, kunde pojo mbaazi. Ah.
Wajua Kibibi, wajua ulivyosema mng'ang'anii wanaume, kakumbuka wimbo mmoja wa Dija Kopa, bwana Malkia wa Mipasho, unaitwa Top in Town.
Naam.
Anasema hagombei wanaume akajitia mashaka.
Ah, ya nini nijiazirishe? Ona hata bonge la bwana simtaji.
Ala.
Ah, inaweza kuwa pia huko yeye ana mambo mambo yake.
Alafu baadaye baby mama akufanye hivi unavyofanywa sasa.
Katika mabano.
Alafu swali la mwisho kabla tukuache uende, simu yako ina password?
Naam. Yeah, simu yangu ina password.
Simu ya bonge la bwana ina password?
Yes, simu ya bonge la bwana.
Unaijua yake, anaijua yako?
Yes, naijua yake, anaijua yangu.
Pigo tena zaidi. Asante sana.
Kabla uende Kibibi,
Naam.
Mwache apike.
tukianza kuzungumza ulikuwa umesema kitu ambacho siwezi kukisahau ama mtu ambaye siwezi msahau.
Still mtu ni huyo huyo.
Huyu mtu nani?
Eh?
Yupi?
Hata usiende mbali, huyo huyo aliyeniacha, Mwenyezi Mungu amrahamu, mamangu mzazi.
Oh.
Ah.
Ndio mtu ambaye siwezi msahau katika maisha yangu.
Hiyo sasa ni hewani. Ehe, ya kweli.
Ah, hiyo ni ya kweli, for real. For real, I've never lied to anybody that I love.
Asante sana Kibibi Salim kuongea nasi hapa Radio 47.
Okay, you have a lovely time.
You too.
You too.
Ah, yani susu, Mungu anakupatia mtoto kama huyu.
Hey, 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 hey. Sigombei mwanaume nikajitia mashaka. Wewe uogopi?
Alafu wewe
Ukiipata mahali.
Ah, mwanangu njoo tukulipe.
Ruth Ruhani typing and delete.